J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Elewa.
Tunawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, wale mtoli nyama ipo chini.
Wale mtoli
Wale mtoli nyama ipo chini. Asiogope mwana Yanga yoyote, asiwe na wasiwasi mwana Yanga yoyote. Hakuna pointi tatu za Yanga zinazoenda kukatwa. Hakuna.
hata moja.
Hakuna pointi ya Yanga inayoenda kukatwa, watu wamevuja jasho. Nisikilize nikwambie vizuri hili. Hakuna pointi ya Yanga yoyote itoenda kukatwa ambaye mtu kavuja jasho. Hakuna, na hakuna yoyote kwenda kukata pointi hizo.
Nje ya ile juzi press yenu, kikao chenu mashabiki na wazee, kuna mada yoyote ambayo pengine mlijadili tofauti na hii ya dabi kwa maendeleo ya Yanga?
Kuna mambo mengi yameongelewa, kwa sababu kabla ya waandishi wa habari kulikuwa na vikao, kuna kikao cha wenye viti wa matawi. Sawa? Kuna mengi yamekaa na tumechambua vizuri kabisa katiba yao. Sawa? Labda nikwambie, sisi tunaanza kukaa kabla ya waandishi wa habari. Tumekaa vizuri, tumechambua katiba yao mwanzo mwisho, na ndio maana tumetoka, tumeongea. Hakuna pointi ya Yanga inaenda kukatwa. Yanga aliyojivujisha jasho yake, washabiki wamesafiri kwenda mikoani, alafu mtu akaja kuchukua bure bure. Hiyo haipo. Na ndio maana tunawaambia mashabiki wa Yanga, wale mtoli nyama ipo chini. Hakuna, na nakwambia tena, hakuna mtu ataenda kupewa ubingwa wa mezani.
Naona hapo umeandika hatuchezi mechi namba 184, hatuchezi imeisha na Machi 8, 2025. Naona kama vile mmedhamiria, mmechapisha t-shirt na bado mnaendelea kuchapisha.
Zipo tisheti nyingi, tupo hizo hazichezi tu, zipo hatuchezi ng'oo, na ipo tumekusamee.
Kusamee nani mlimsamee?
Ewa, sisi hata ukifanya mabaya baadaye ukikiri, sisi tunakusamee. Sisi tumemsamea refa
Refa yupi?
aliochezesha mechi ya finali, ndio aliotuchezesha sisi nusu finali. Zipo hizo fulana, hauzioni? Zipo, tumemsamea refa. Si ushaelewa? Sisi tunanyoosha, alafu baadaye ukikiri tutakusamea. Wewe unataka kuambiwa mechi inaenda kuchezwa tarehe 15, sawa? Nikuulize swali. Mwenyeji wa mechi nani?
Yanga.
Yanga Afrika. Tiketi anakatisha nani?
Yanga Afrika.
Si Yanga. Mpaka leo mambo tiketi inakatwa. Mpaka leo mambo uwanja wepi?
Sinasikia
Bodi ya ligi anakuambia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo bodi ya ligi ndio inacheza timu yao au inacheza timu ya Yanga?
Yanga.
Sasa bodi ya ligi wanakuambia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo bodi ya ligi inamchagulia uwanja Yanga. Akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo ukiwasikiliza bodi ya ligi unaona wanakurupuka, wanakuambia uwanja utachezwa wa Benjamin William Mkapa. Sawa? Uwanja wa William Mkapa, kwa hiyo hao wanapeleka timu yao, sio ya Yanga. Kama mechi ya Yanga, Yanga si ndio mwenyeji? Si ndio anachagua uwanja? Kwa hiyo Yanga akachagua uwanja. Kwa hiyo yeye kapataje kusema uwanja unachezwa Benjamin William Mkapa?
Okay. Elewa.
Kwa hiyo wewe au unaelewaje? Kwa hiyo maana watu wanakurupuka.
Kweli kabisa.
Si ushaelewa, watu wanakurupuka. Halafu pili, sheria ya mwaka huu, kanuni yao mwaka huu, kanuni ya mwaka huu ya bodi ya ligi, tiketi timu mwenyeji ndio anaongea na kampuni gani ya kukatisha tiketi. Si ushaelewa? Labda nikwambie kipengele kimoja tu ndio ujue kama sisi tunawafuatilia tofauti tunavyojua. Kanuni ya mwaka huu 2024-25, timu mwenyeji sawa ndio anaitafuta kampuni ya kukata tiketi. Sasa hii mechi bodi ya ligi wanakuambia tarehe 15, timu mwenyeji nani? Bodi ya ligi Yanga.
Yanga.
Yanga ikakwambia mkata tiketi nani? Kituo cha kukata tiketi. Kakwambia uwanja unachezwa wapi?
Tujui.
Sasa bodi ya ligi anakuambia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Maana kwa bodi ya ligi wanapeleka timu yao, sio Yanga Afrika.
Kwani
Hapo hapo ukiwasikiliza bodi ya ligi bado wanaikataa kanuni yao. Maana wanaenda kumuongelea klabu bila mwenyewe kuongea. Hilo ni kosa.
Waulize bodi ya ligi, wanakuambia nyinyi si waandishi wa habari jamani.
Ndio.
Nyinyi si mnawahoji?
Ndio.
Kwa nini maswali mengine mnaogopa kuwauliza? Waulizeni bodi ya ligi. Mnasema mechi tarehe 15. Mmekutana na hizi timu? Sababu timu zinakutana. Timu zinatumiwa barua na kurudisha. Wao wamerudishiwa barua, Yanga wanacheza au Yanga wamepeleka barua wanacheza? Mbona wasemi kama Yanga washawapa barua mechi haichezwi? Sababu Yanga wametoa barua wamepeleka bodi ya ligi mechi haichezwi. Kwa nini wanaogopa kuambia raia? Waambie raia kwa Yanga wameleta barua hawachezi.
Kweli nakuelewa.
Si ushaelewa? Kwa hiyo ukitizama ukisikiliza ndio maana nakwambia Boimanda anakurupuka kwenda kuongea. Hizi nafasi zina watu wa kuwapa kwenda kuongea. Sio mnachukua chukua watu tu mnaenda kuwapa kuongea, baadaye wakija kuulizwa maswali wanashindwa kujibu.
Elewa vizuri. Kumbe hadi barua mmeshapeleka kule kwa nani? Kwa bodi ya ligi?
Barua ipo. Na ndio maana watokeo wapata barua ukiwauliza sasa hivi wanakuambia sisi tushamaliza kuongea. Sisi hatuwaogopi, tunawaheshimu. Ogopa sana mtu ambaye anakuheshimu afu akuogopi. Huyo mtu muogope sana.
Elewa.
Tunawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, wale mtoli nyama ipo chini.
Wale mtoli
Wale mtoli nyama ipo chini. Asiogope mwana Yanga yoyote, asiwe na wasiwasi mwana Yanga yoyote. Hakuna pointi tatu za Yanga zinazoenda kukatwa. Hakuna.
hata moja.
Hakuna pointi ya Yanga inayoenda kukatwa, watu wamevuja jasho. Nisikilize nikwambie vizuri hili. Hakuna pointi ya Yanga yoyote itoenda kukatwa ambaye mtu kavuja jasho. Hakuna, na hakuna yoyote kwenda kukata pointi hizo.
Nje ya ile juzi press yenu, kikao chenu mashabiki na wazee, kuna mada yote ambayo pengine mlijadili tofauti na hii ya dabi kwa mara kwa maendeleo ya Yanga?
Kuna mambo mengi yameongelewa kwa sababu kabla ya waandishi wa habari kulikuwa na vikao, kuna kikao cha wenye viti wa matawi. Sawa? Kuna mengi yamekaa na tumechambua vizuri kabisa katiba yao. Sawa? Labda nikwambie, sisi tunaanza kukaa kabla ya waandishi wa habari. Tumekaa vizuri, tumechambua katiba yao mwanzo mwisho, na ndio maana tumetoka, tumeongea. Hakuna pointi ya Yanga inayoenda kukatwa. Yanga aliyojivujisha jasho yake, washabiki wamesafiri kwenda mikoani, alafu mtu akaja kuchukua bure bure. Hiyo haipo. Na ndio maana tunawaambia mashabiki wa Yanga, wale mtoli nyama ipo chini. Hakuna, na nakwambia tena, hakuna mtu ataenda kupewa ubingwa wa mezani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.